Tunaarifiwa kuwa idadi ya watu waliopoteza maisha kutokana na virusi vya korona nchini Italy imeongezeka kutoka 333 na kufikia 366 kwa siku moja, maafisa wameeleza. Maambukizi yameongezeka kwa asilimia 25 na kufikia 7375 kutoka 5883 kwa mujibu wa shirika la taifa la utabiri na udhibiti wa matukio ya dharura. Ongezeko la maambukizi limekuja wakati mamilioni ya watu wakichukua hatua zilizotangazwa siku ya Jumapili ili kudhibiti maambukizi. Watu takriban milioni 26 mjini Lombardi na katika majimbo 14 chini ya sheria mpya ya karantini wanahitaji ruhusa maalum ya kusafiri. Waziri mkuu pia ametangaza kufungwa kwa shule, maeneo ya kufanya mazoezi, makumbusho, nyumba za starehe na maeneo mengine yanayokusanya watu wengi. Mazuio hayo yatadumu mpaka tarehe 3 mwezi Aprili. Ongezeko hili linamaanisha kuwa Italia kwa sasa ina idadi kubwa iliyothibitisha nje ya China, ambapo mlipuko ulianza mwezi Disemba. Idadi hii imezidi Korea Kusini ambayo ina idadi ya maambukizi 7313. Italia ni nchi mojawapo duniani yenye idadi kubwa ya watu wenye umri mkubwa. Virusi ni hatari sana hasa kwa wazee. Miongoni mwa watu waliopata maambukizi hivi karibuni ni mkuu wa majeshi Salvatore Farina. Alisema anajisikia vizuri na alijitegemea mwenyewe kuepuka kuambukiza wengine. Taratibu mpya za karantini zinaathiri robo ya raia wa Italia na katikati mwa mji tajiri ulio kaskazini mwa nchi hiyo ambao ni chachu ya uchumi wa nchi hiyo. Mfumo wa afya ni changamoto mjini Lombardi, mji ulio kaskazini mwa nchi hiyo wenye watu milioni 10. Watu wamekuwa wakitibiwa kwenye kumbi za hospitali. Tunataka kuhakikisha afya njema kwa raia wetu. Tunaelewa hatua hizi zinahitaji kujitoa, wakati mwingine kidogo, wakati mwingine kujitoa kwa kiasi kikubwa, Waziri Mkuu Conte alisema wakati akitangaza hatua hizo mpya. Chini ya hatua mpya, watu wanapaswa kuingia au kutoka Lombardi. Hata hivyo, takwimu halisi zinakisiwa kuwa juu zaidi. Miongoni mwa nchi zilizoripotiwa ongezeko la maambukizi ni Ujerumani, maambukizi 939, Uhispania maambukizi 589, Uingereza 273 na Uholanzi 265.